Mimi niko na majibu yake. Mambo ya matibabu niko na majibu yake. Kwa sababu mimi nauliza nyinyi watu wa Kandara, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, gavana, senator, rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza watu wa Kandara, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na sura ama mnampima na kazi? Mnampima na sura ama kazi? Na matusi ama kazi? Na vitimbi ama kazi? Na ukabila ama kazi? Si kila kiongozi anapimwa na kazi yake ama namna gani? Wale wanasema kila mtu apimwe na kazi yake, nione kani. Yes, kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Yule wa matusi mingi apimwe, atafutiwe ratili ya matusi ama namna gani? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kandara, si mnajua kuna watu wanajifanya ati wao ndio wataamua. Ni wao ndio wataamua ama ni nyinyi? Tuko na watu wanatutishia, oh, ati sisi ndio tutasema, ati sisi ndio tutasema, ati sisi ndio tutaamua kura ya mlima. Kura ya mlima itaamuliwa na mtu ama itaamuliwa na nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niwaulize ya mwisho. Si mnajua kuna watu wanajaribu kushindana na sisi. Wale watu wa sijui miaka 40, sijui watu wengine sijui nini. Ati wale wako na kisirani mingi, si hawajui stima inaunganishwa namna gani. Hawajua wale jamaa. Ati maono hawana, ati ajenda hawana, ati mpango na sera, hata akili. Sasa watu wa Kandara, mimi nawauliza, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Si wangewacha fitina watuambie mpango yao? Si wangewacha ukabila watuambie ajenda yao? Kwa sababu wale watu akili hawana kabisa. Sasa sikizeni watu wa Kandara, ati kuna mtu, ati kiongozi wa saa hii, hii kazi tunafanya ya affordable housing ambayo itapatia nafasi ya ajira ya vijana wetu, itapatia watu wetu makao safi. Ati kuna mtu anasema atakuja kusimamisha. Huyo mtu ako na akili kidogo ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Kandara hoye! Kandara hoye! Ati sikizeni watu wa Kandara, ati wanajifanya sana, ati kuna kitu wamepanga kabisa wamefaulu, ati na ile kitu kubwa wamepanga wakafaulu, ati nikupatia jina ya Kasongo. Ati sasa hiyo ndio wamefaulu sana, kitu kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bara. Watafute sera ama namna gani? Hata waniite Kasongo, si mimi najenga affordable housing. Waniite majina, si mimi najenga barabara. Waniite majina, si mimi nasomesha watoto wetu. Na sikizeni, kabla ya mashule ijafunguliwa, ile pesa ya kusomesha watoto wetu wa second term bilioni 23 tayari tumepeleka kwa shule. Wakati watoto wataenda shuleni baada ya wiki moja, watakuta pesa tayari ya kusomesha watoto iko shuleni. Munasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo Murang'a, watu wa Murang'a mnaniambiaje? Ati Kandara mnasemaje? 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 Wapi tutam, nione tutam ya watu wa Kandara. Hey. Hey, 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 hey. Basi niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki